Lakini pia hiyo maneno ya hiyo mazungumzo inaendelezwa na huyu waziri ni ya kusikitika sana na hatuwezi kubali. Na nimeanzia jana Embu, na watu wa Embu hawataki hiyo maneno kabisa, wananchi wa kawaida. Nimeenda constituency yote ine, Mbeere South ndio nilianzia, nikaenda Manyatta, nikaenda Runyenjes, nikaenda Mbeere North pale Chicago, nikarudi tena nikakuja Embu Town, na nikauliza wananchi wa Embu kama kuna mtu ametuma huyu CS anaitwa Ruku kuleta siasa ya kupiganisha jamii, kuongea vibaya juu ya Wakikuyu, kujaribu kuunganisha Waembu, wa Mbeere na Wameru na Wakikuyu. Na hiyo ni mpango ya President William Ruto ya kugawanyisha mlima. Imeletwa na William Ruto kwa sababu mlima imeteleza na tunaelekea uchaguzi mwaka ujao. Na ameona mlima imeungana, na unajua kwa sababu ya hii maneno ya 50 plus 1. Ukweli ni kwamba hakuna mtu yeyote anaweza chaguliwa rais wa Jamhuri ya Kenya bila kuungwa mkono na Mlima Kenya. Kipinga serikali ya Moi kulikuwa na mtu ya Mount Kenya East alikuwa huko. Tunapinga Rais William Ruto kwa sababu ya tabia zake za kuua Gen Z, kwa sababu ya tabia yake ya wizi, kwa sababu ya udanganyifu. Ndio William Ruto anapingwa na kila mtu. Hapingwi kwa sababu ati yako na Kindiki. Hata Kindiki mwenyewe analia. Leo huyu Junet Mohamed ametangaza wazi, amesema ya kwamba kutakuwa na muungano ya ODM na UDA. UDA itachukua President Ruto na hao watachukua Deputy President Oparanya. Na saa hiyo Kindiki yako kwa kiti. Wameanza kumkosea heshima vile walikuwa wananikosea mimi. Kindiki mimi alichukua kiti yangu ambaye hakufanyia kazi.
Hakuchukua, alipewa.
Alichukua, mimi nasema alichukua kwa sababu ndio uchukue lazima, ndio upewe lazima uchukue. Akikataa aseme hii ni ya ndugu yangu sitaki, alipewa kiti ambaye hakufanyia kazi. Alipewa tu ni mfanyikazi, akapewa. Mimi sija, hiyo nimetoka huko. Huko nimetoka, sina haja na hiyo kiti. Hata kotini nilisema sina haja na hiyo kiti, Kindiki akalie. Lakini vile walikuwa wananiaibisha wafanye kazi ndogo ndogo ya Ruto. Unaona vile Junet Mohamed anaongea. Na hii watu ya ODM wamenyeta kwa sababu ya kupewa pesa na Ruto. Hawaoni Kindiki kama ni mtu.